Lakini nimemwona Harmonize na Posh wakiwa pamoja, na hii sio tabia nzuri. Kama wewe kweli Posh alikuwa ni mpenzi wa DJ wa Harmonize, ukaenda kumnyang'anya bosi, ukaenda kunyang'anya ma DJ, hiyo sio nzuri. Labda kama nyie mnaona ni nzuri, sio nzuri. Na ndio maana umeona Diamond alijichukulia zake Zuchu ambaye alikuwa hana mtu. Umeelewa vizuri? Zuchu alikuwa amejitulia, hana mtu na ametulia mpaka leo ametulia. Sasa Harmonize anatakiwa kujifunza kitu kimoja. Ukimnyang'anya DJ kama vile, na wewe ujiandae kunyang'anywa, kwa sababu Posh ni mwanamke mzuri, ameumbika, ana sura nzuri, ana figa nzuri. Je, hizo hela za kuendelea kumuhendo Harmonize atakuwa nazo? Awe na hela za kumuhendo Posh, awe na hela za kuhendo mziki wake. So hiyo nimemwachia yeye mwenyewe Harmonize.
Unahisi Posh atakuwa amepata nini kwa Harmonize? Kwa sababu alikuwa na DJ wa Harmonize.
Unaweza ukakuta labda na Posh naye alionaga kaeka video ka Harmonize, akaona mshinde ndio. Akaona ngoja na mimi nikasikilizie nikaone raha ya dunia. Hiyo moja. Mbili, mafanikio ambayo waliyapata watu ambao ni ma-ex wa Harmonize kwa sasa hivi. Ukimuona Kajala alikuwa na Harmonize, alishine, alikuwa kwenye nafasi ya juu kabisa, alipata marenji na nini. Sasa Posh labda sasa hivi labda na clown, hata kupanda kwenye marenji. Kuna Posh 1, Posh make Harmonize akawie hela zake waka anajizagamua zake. So unaweza kukuta akajipatia walau angalau, lakini cha tatu unaweza kukuta ni mapenzi.
Okay.
Unaweza kukuta Posh kampenda Harmonize kwa sababu Harmonize ni mmoja watu kati ya watu ambao mabinti wanaenda kujimimina sana pale. So unaweza kukuta amempenda. Umeona bana? So hatuwezi kujua, lakini mimi nahisi zaidi Posh atakuwa aliona kaeka video, akaona ule mshindi ndio akaona ngoja nikatesti mitambo.
Baba P, mimi nina swali moja, sijajua utakuwa umeongelea kuhusiana na branch ya Dodoma.
Naam. Yeah.
Umetaja kuhusu issue za mikopo na yenyewe inatoa huduma the same same kama ambavyo inatoa Dar, na unaweza kuielezaje kuhusu branch ya Dodoma kwa sababu yenyewe ndio mama tunafahamu ilianza yenyewe kabla hii hapa.
Yeah. Na uhakika ni kwamba chochote kinachofanyika Dar es Salaam kinafanyika Dodoma pia. Na bosi anayeendesha branch zote mbili niko naye hapa, huyu ndio general manager ambaye yeye ndiye anayecontrol kila kitu cha Urban Mega Store Dodoma na Urban Mega Store Dar es Salaam. Kwa huduma zote ambazo unazipata hapa Dar es Salaam, ukiwa Dodoma unazipata the same quality, ni ile ile, sio kwamba kuna simu ambayo tunauza Dar es Salaam na kuna simu tunauza Dodoma. Hapana. Ikifika mzigo ukifika hapo unagawanywa kwa usawa na kupelekwa Dodoma, na hapa unabaki unauzwa hapa. Kwa hiyo hata mikopo waliopo Dodoma kupitia makampuni wanaweza wakakopa wakaenda kule wakapeleka maombi yao, and then baada ya hapo management ikaangalia na kama wanakidhi vigezo wakapewa mikopo. Naam.
Unawaambiaje watu ambao wako na urafiki wa karibu sana na Harmonize ikiwemo wewe mwenyewe kutokana na hiki ambacho kimetokea?
Kuhusiana na mapenzi yake ya mapya,
Kuiba mpenzi wa DJ wako
mimi nadhani Harmonize sasa ajitahidi apate mtoto mwingine, maana yake kuwa na ule mtoto mwingine ambaye mimi ninavyoona hawafananaji. Kwa mimi ninavyoona.
yule Zuu,
Sionagi kama wanafanana. Naona kama ni sasa atakia apate mwingine ambaye atafanana naye vile vile mpaka ufupi na nini, weusi na manduindui, yani awe na vitu vile vile.
kwamba Harmonize amjibu
Apate mtoto mwingine ambaye hata kama akiwa na kiume itakuwa ni vizuri kwa Posh. Akipata wa kike pia itakuwa vizuri, kwa sababu akipata mtoto wa kiume hapo mtoto akapata shape ya Posh, hiyo itakuwa ni hatari, itakuwa ni lokole part 2.
itakuwa shida, itakuwa ni
Na nadhani umekuja kupata hapo kiongozi wangu.
sawa. Naomba nimalizie.
Kwa kumalizia Baba Levo pia hivi Lava Lava amemlipa kiasi gani Doto Magari? Kwa sababu amerudi akawa amenyamaza, shughuli ikawa imeisha.
Mimi sidhani kama Doto Magari anaweza kulipa chochote. Doto Magari anatakiwa ashangilie hichi ambacho kinaendelea. Sababu Doto Magari tumemfundisha kazi na ana grow up. Mimi nafurahia anapo grow up. Sasa hivi nadhani atakuwa amepanga hata chumba na sebule, anapanda. Huwezi kumbeza Doto Magari, na hapa ipo. Anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi namsupport kwa chochote, na kama kuna sehemu ambayo naona anaweza kufit kufanya kazi, tutampa kazi afanye apate riziki, kwa sababu anaongea na Watanzania wanampenda Doto Magari. Umeelewa vizuri? So kwa mimi ninavyoona wasanii wamempush, msemo wake umeenda. Sisi tushatoa misemo. Maana anaweza kusema mimi ndo natoa msemo, sisi tushatoa misemo mingi na ikawa na nguvu. Kwa mfano Mzagamuo, umeona hata mabantu wameimba sikizia ninapozagamua, elele, tumeshatoa usinifokee, tumetoa misemo mingi sana huko nyuma na ikaenda. So yeye hii ni kwake ni jipya. Ndio msemo wake wa kwanza unaondoka na ni mzuri. Na hapa ipo nice.
Aendelee kujituma, atafikia level, akihitajika ataitwa kama anavyosema. Maana kuna watu wamesema hajaitwa kwenye kamati ya hamasa, akihitajika ataitwa. Umeelewa vizuri? Bado level yake ni ya chini sana, akihitajika ataitwa, lakini akipata nafasi ya kumuona waziri amuombe ili amuongeze kwenye hamasa, tukahamasishe ili timu yetu ya taifa iweze kupata michango zaidi. Nice.
Baba Levo, juzi kulikuwa video ambayo inaonyesha Diamond yuko na Jux nyumbani kwake anapokea zawadi ya nguo. Maneno ambayo alikuwa anazungumza ni kwamba anaenda kushuti video na Jay Melody, lakini comments zikawa nyingi kwamba hii inatokeaga mara kadhaa, kwamba imewahi kwa Marioo akasema anaenda kushuti naye ngoma, lakini ikawa kimya, kwamba wanasema huwa anawahofia vijana, anafanya nao lakini anawahofia. Wewe ni mtu wake wa karibu.
Diamond hawezi kumhofia Jay Melody. Jay Melody ni msanii, bado ni msanii mdogo sana kwa Diamond Platnumz. Na Jay Melody kufanya kazi na Diamond Platnumz, faida iko kwake zaidi kuliko kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond kwanza kurudi kwa Jay Melody ni kwamba ameshuka kuja kuvuta watu waliopo chini. Diamond sasa hivi focus yake inatakiwa Chris Brown au sio bwana, wakina Jay-Z, Beyonce, na kurudi kwa kina Jay Melody huku ni kujaribu kuinyanyua Bongo Flava. Sasa mtu anayenyanyua Bongo Flava tena mnasema eti ndio anamhofia tena. Ah jamani, Diamond hawezi kumhofia Jay Melody. Unaona, Jay Melody ni msanii ana talent, lakini kila mkimwangalia Jay Melody hajafikia kwenye mafanikio ambayo hata ambayo anayo Rayvanny, hajafikia kwenye mafanikio ambayo anayo hata Harmonize. Kwa hiyo ni vyema amvute na yeye aweze kupata riski. Unaelewa vizuri? So imekaa hivyo. Ngoma na Marioo, Diamond na Marioo washafanya ngoma, haijatoka. Nadhani kulikuwa na maneno maneno pale ya Marioo aliongea katikati hapo, nadhani ikaharibu ile mood. Umeona bana? So kwa mimi kwa Diamond Platnumz naona anachokifanya ni kuisaidia sanaa yetu ya Bongo Flava. Tumsupport, tumuheshimu na tumpe heshima yake Diamond Platnumz.
Sawa, Baba Levo, mimi naomba nikupe hili la mwisho. Unawaambia nini dada zetu? Tumeona wako studio pamoja, tumemwona Zuchu, tumemwona Nandy pamoja, even though kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi hawako sawa. Unawaambia nini kwenye hii ambao wanaenda kutuandalia sasa hivi?
Zuchu na Nandy kivyovyote vile wataendelea kuwa wapinzani, lakini upinzani wa kibiashara, sio ugomvi, sio nini, kwa sababu hawa ndio mabinti ambao ni magiant wa muziki wa Bongo Flava kupitia wanawake, au sio bana? So wataendelea kuwa wapinzani kimuziki, lakini hawapaswi kuwa na chuki, hawapaswi kuchukiana kiasi kwamba cha kutaka hata kumalizana, hapana. So kwa mfano ukiangalia kati ya Nandy na Zuchu unagundua Zuchu ana hela kuliko Nandy. Na hiyo sasa huo ndio utata unaanzia hapo. Ukizungumza na ni kwa sababu Zuchu sehemu alipoegemea ni kwa tajiri mkubwa sana. Nandy ameegemea kwa Billnass. Wewe Billnass unaona hizo hela anazo. Umeona bana? Sasa ukiangalia alipoegemea Zuchu ni sehemu ambapo anaweza akatekenya asubuhi mchana akapewa hata milioni 300 400. Kwa Billnass huku Nandy akitekenya sana labda milioni 30 20, na hiyo ugomvi utakuwa ni mkubwa. Kwa sababu Nenga ni mmoja kati ya watu ambao wana haso, anajuzia zake simu pale Nengatronic, na faida ya simu tunajua. Si album tunauza simu, tunajua faida ya simu jinsi ilivyo. Ukitoa milioni 100 ukampa mpenzi wako kwenye simu, ujue unatakiwa uuze simu container 2 ili kurudisha hiyo milioni 100. Sasa anaitoa wapi? Bwana, mimi nashukuru sana. Asante sana.